Dakika 90 zimetamatika katika dimba hili la Jamhuri hapa Morogoro kwa mchezo wa Stand United dhidi ya Kiluvya Football Club, na Stand amefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Niko na kocha hapa Toha Bimbaya wa kikosi cha Kiluvya Football Club, atueleze tatizo lilikuwa wapi kwenye kikosi chake siku hii ya leo hadi kupoteza kwa goli 1-0 mbele ya Stand United. Kocha, umepokea vipi kwanza matokeo?
Ya kwanza ni wapongeze Stand kwa ushindi na nipongeze vijana wangu kwa good performance. Nadhani tumemiliki kila eneo kuanzia kipindi cha kwanza hadi kipindi cha pili, lakini tulifanya mistake kwenye dakika 46 ya kipindi cha pili. Tuliwaacha opponent kudribble wakatumia wide area baada ya kupiga cross, kipa kaenda kuokoa kaukosa mpira goli, center back wangu kajifunga. Mechi imeisha, tumeona wapi kwenye tatizo, tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kurekebisha.
Performance ya wachezaji wako umesema imekuridhisha, lakini bila shaka kuna mambo umeyaona. Mchezo huu umekupa taswira gani haswa kwa kikosi chako na NBC Championship League kwa ujumla wake?
Ya ligi ni ngumu na naheshimu hilo. Lakini plani ilibadilika baada leo asubuhi. Kuna wachezaji wetu wawili ambao tulikuwa tumewaplani kwenye uwanja wa mazoezi, kadi zao hazijafika, kwa tukabadilisha plani ambayo tulitengeneza wiki nzima. Kwangu mimi good performance kwa wachezaji wangu. Kuna matatizo ambayo nimeyaona kwenye center forward ambao au mastriker wawili ambao hawakucheza kwenye mchezo huu, tatizo ni kadi. Kwa hiyo tunarudi nyumbani kwenda kutengeneza sehemu ambayo tumeziona zina matatizo. Kwa hiyo tunaanza safari ya kuelekea Musoma.
Kuna wakati nilikuwa nakuona ulikuwa unapandwa na jazba wakati upo kwenye bench pale. Vitu gani vya msingi ambavyo ulielekeza wachezaji wavifanye na hawakuvifanya mpaka ukawa katika hali ile?
Ya tuli plani kwamba tulijua kwamba Stand watakuja kudefend from front ambao walifanya mara nyingi. Tulikuwa tuna win mipira katikati ya uwanja, alafu ukiangalia kwenye situation when tunapowin mpira on position, Stand wanakuwa na mabeki watatu nyuma, sisi tunakuwa namba yetu iko nyingi. Kwa hiyo nilikuwa nimewaambia tunapowin katikati ya uwanja tupige penetration pass za kwenda mbele, lakini midfield wangu walikuwa wanafanya tani wanarudi nyuma. Kwa kitu ambacho sikukifundisha kwenye uwanja wa mazoezi.
Kila la heri coach.
Asante sana.
NBC Championship League 2024-2025.